Nchini zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2024 huku wazazi wakitoa malalamishi kuhusu kupanda kwa bei ya vitabu, sare na hata karo. Kulingana na mwalimu mkuu wa Roots Academy, shule ya msingi katika kaunti ya Nakuru, kupanda kwa karo kumesababishwa na hali ngumu ya maisha. Wazazi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kushusha gharama ya maisha ili kuwezesha kila familia kumudu gharama ya elimu na mahitaji mengine ya kimsingi.
Shule zote nchini zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza huku wazazi wakiandamana na wanao ili kuwapeleka shuleni. Katika shule ya msingi ya Roots Academy iliyoko kaunti ya Nakuru, walimu wanatueleza kuwa wako tayari kuanza masomo rasmi.
We are very glad that we've kicked off the 2024 academic year, and we are very happy. We are receiving our learners both from our primary section and our junior secondary section. As teachers, we are already planned and set for the new academic year. We've at least adjusted to the new changes that were made as far as the learning areas are concerned.
Hata hivyo, sichojua ni kwamba licha ya baadhi ya wazazi hawa kukabiliana na ugumu wa kukosa kumudu kuweka chakula mezani, gharama ya elimu imeendelea kuongezeka.
We had a slight adjustment on our school fees structure. That is because of the harsh economic times that are there.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Roots Academy, kupanda kwa gharama ya maisha kumeathiri sekta ya elimu.
Our parents were a little bit comfortable. Others felt it was a hard time for them. But we had to make the adjustment so that we ensure that we don't compromise with the quality that we offer.
Wazazi waliofika katika shule hiyo wametoa simulizi za jinsi ambavyo wamelazimika kukabiliana na kupanda kwa vifaa vya masomo kama vile vitabu ambavyo vimeagizwa na shule ili kutumiwa katika kurahisisha masomo.
Tumekuwa na some challenges now hii season ya back to school concerning the economy. Mambo huku nje si rahisi. Cause ukiangalia uniforms, the price yenye tulinunua last year compared to saizi imeshoot. Vitabu pia the same imeshoot. Wanaweza consider it at least, yani weke kitu yenye hata ule mwananchi wa chini anaweza afford, cause si kila mtu anaweza afford that school fees.
Wazazi wametoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kushusha gharama ya maisha. Beatrice Kageha, Look Up TV.